Wewe sasa ananionyesha eti unakaona eti rafiki kiongozi huyu. Haka wao wana maana yao haka, lakini Mungu hana maana ya haka. Mimi hakapo sikaangalia, nitakuonyesha tu. Haleluya. Manake hapa kana kulimiti kusema sana, kuongea ovyo. Ndio maana ukienda kwenye research, mwanabiolojia utanisaidia, lakini japo sikumbuki ni asilimia ngapi, kwamba mwanamke anaweza kaongea maneno maelfu kwa siku, mengi, maneno mengi, lakini mbaba kaongea maneno machache sana, machache sana. Mwanamke akianza kuongea mle ndani, hata popote pale, dakika mbili alishafyatua maneno 50. Lakini baba utasikia, hebu njoo hapa, amemaliza. Atakwambia fanya 1 2 3 4, amemaliza. Lakini baba, mama, hivi ulikuwa unajua mimi ni nani, ninafanya nini, nakupa maelekezo, usipofanya na kujihami umo umo na kujikinga umo umo. Yaani anafyatua, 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 anafyatua. Kwa nini? Kwa sababu haka hamna. Hamna. Hivyo hivyo ulikuwa umesahau. Haleluya. Yesu Kristo Mungu Baba anataka watoto wake, hasa vijana, wawe na haka ka kiroho, wawe na jambo linaloweza kuondoa yale mambo ambayo yanawafanya waishi kwa shida. Sikiliza, sikiliza, hata hapa hapa unaweza ukawa na mambo ya siri unayoyawaza mabaya, na unajua kabisa haya hayampendezi Mungu, unayo ndani, hakuna anayeyajua. Mchungaji hajui, katibu hajui, mwenyekiti hajui, lakini unayo ndani, unayo ndani. Ile jambo ni baya sana, ile jambo ni baya sana. Nikiacha kwanza kwa upande wa dhambi, haleluya, kuna jambo lingine la siri la umaskini. Umaskini unaweza ukawa ndani unamtesa mama au baba, anaona anapanga mipango haiendi, anajaribu, anajitoa, anaona mambo hayaendi. Anapotokea mtaani watu wanamsomaje? Na inawezekana aliwahi kumiliki pesa, inawezekana aliwahi kufanya biashara katoboza, inawezekana mkate wa siku kwake ulikuwa sio tatizo, lakini kufumba na kufumbua mambo yamebadilika. Kijana kodi hana, hawezi kulipia pango, anajiuliza ninaishije? Mjini tumepanga, si ndio? Anatembea mtaani barabarani, lakini anasema mtu angejua nilivyo ndani, nilivyo ndani. Hapa wamepiga suti hapa. Mwenyekiti hapa anasema kwa nini hamjaja? Angejua hata nauli nimeipataje hapa. Angejua ni siri yangu. Wengine wa baba wenye siri hata hatamani kuona mke wake anafahamu. Anajipinda kule, anahangaika, anarudi. Mke wake anamuuliza vipi mzee, vipi matumizi? Anamwambia sawa, nimepambana sawa, anamtiatia moyo. Lakini akilala anatafakari, anasema Mungu, kwa nini mimi ninapanga haviendi, ninatafuta haviendi? Mpaka lini utagusa maisha yangu? Mpaka lini utainua uchumi wangu? Mpaka lini utanibarikia? Mpaka lini utafumbua ufahamu wangu ili niweze kufanya mambo na watu waone na wewe uone na mimi nitoke mahali hapa. Jibu liko leo. Haleluya. Haleluya. Leo vifungo vya shingoni vinakatika.
Amen.
Pastor, kwenye eneo la umaskini kwa vijana tuseme sana na tuombe sana. Hapa wamenyosha vijana wengi wanataka kuoa, lakini anapiga mahesabu, namleta kiumbe wa watu namlisha nini?
Amen.
Mimi ninaongea namwangalia pastor, kumbe wananisikia. Hello. Matokeo yake, kwa sababu na yeye mwenyewe mambo yamempiga, anatafuta msichana ambaye angalau kidogo yeye kidogo amepanga vikapangika. Amepanga vikapangika. Anamtafuta, una kazi gani? Unafanya nini dada?
Ninafanya nini? Ni kazi yako wewe. Mimi nioe niweke ndani nikusaidie kazi. Kama nina kibarua sawa kitusaidie, lakini sio wajibu wako kuniuliza mimi. Haleluya. Usikaekae tu kijana. Kung'uta mavumbi. Kung'uta nini? Matokeo yake unaangalia. Inawezekana yule ambaye unaona moyo wako umekuelekeza kwake hana kitu, maskini ya Mungu. Inawezekana ni dada wa kazi na una dada wa kazi ni kazi pia. Inawezekana dada yule ni wa nyumbani tu, hana kazi yoyote, na moyo wako umeambatana na yeye, lakini kwa sababu ukilinganisha, ukachukua moja ukajumlisha moja unapata mbili, ukachukua sifuri jumlisha sifuri, sijui unapata ngapi eh? Maana yake nini? Ukiangalia kodi yenyewe inasumbua. Umeshapewa notisi za kuhama, huna kibarua, unayemuoa ni dada wa nyumbani, hana chochote. Maanake mnakwenda ndani, mnakaa, mnaangaliana. Vijana anajiuliza ninafanyaje? Anaangukia mahali ambapo moyo wake hautamani kuangukia. Anaangalia mtu ambaye angalau anajishughulisha, lakini sio mpango wa Mungu yeye awe mume wake au yeye mke wake. Anaingia kule, matokeo yake baada ya miezi miwili ndoa inakuwa vurugu, inakuwa mtihani. Naanza kujuta, bora ningekaa kijana, bora nisingeolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vifungo vya shingo, kuna siri umeibeba ndani. Umeoa si kwa sababu unataka kuoa, unataka mtu akusaidie maisha. Nasikia wadada wanachekecha hawa wa kuwasaidia maisha. Kwa hiyo usikaekae tu, tafuta kazi. Uzuri kiongozi ameniweka vizuri. Kwa hiyo ameniambia usiwe na shaka kabisa mwinjilisti. Na mimi siendi nje na neno. Asiyefanya kazi na asile. Kijana umekaa kaa tu unategemea nini? Tutakuombea utapata mchumba, utamlisha nini?
Amen.
Kifungo. Unaona huna njia, huna mlango. Kile unachokifanya hakiendi. Hapo ndipo uje tuweze kukuombea, maana unajitahidi lakini mambo hayaendi. Sio wewe tu ni wa kukaa tu asubuhi, mchana na jioni, wewe ni wa kijiweni. Hapana, jishughulishe, fanya kazi. Ukiwa kazini kama mambo hayaendi, mwambie Bwana, hebu nitazame.
Amen.
Hiki ni kifungo, sio kazi ya kawaida, sio jambo la kawaida. Na hapa ndipo Isaya anasema jifungue vifungo vya shingo yako. Hakuna mtu anayedaiwa kodi amepewa noti atakuwa na amani hata siku moja. Hakuna. Tunasema amani ya Kristo iwe nanyi. Amina. Akiinama anawaza hivi atakuja kwa staili gani leo? Haleluya. Isaya anavyosema ondoa kifungo kwenye shingo yako. Unaweza ukasema pia madeni. Madeni, Biblia haiwezi kusema ondoa hayo madeni. Hicho ni kifungo. Ukikutana na anayekudai unatamani uiname apite juu upite. Jana wanasema unakula kona. Unasema zaini. Unapita mtaa unaenda pita huku. Yaani unatamani unakuwa mdogo hata kama ni pande la baba. Yaani unakuwa mdogo kwa nini? Kwa sababu anakudai. Mbaya. Biblia inasema tutakopa wala tutakopesha. Maanake sisi ndio wakudai watu wengine na sio wale watudai sisi. Maanake nini? Tuondoe vifungo katika shingo zetu. Haleluya. Haleluya. Hatari sana. Unadaiwa na mpagani na wewe ni kijana. Huyo huyo unamshuhudia Yesu anaokoa. Kwa uaminifu umemwambia niazime pesa, amekuazima pesa. Mkapatana, mpendwa.
Lini unaniletea? Baada ya miezi 2, baada ya miezi 6. Miezi 6 inapita, nivumilie miezi 3. Sawa mpendwa, huyo ni mpagani, pagani ambaye unamwambia Yesu anaweza kila kitu. Na mwimbaji leo ameimba anasema, nani anayejibu kama Yesu? Haleluya. Matokeo yake unaanza kukimbia, unakosa amani, huwezi kumwomba Mungu kwa utulivu, huwezi kueleza hoja zenye nguvu kwa Mungu wako, kwa sababu kila unapoingia kwenye maombi unakumbuka Mungu wangu, unajua ninadaiwa, unajua yule ni mpagani. Wakati unaenda kukopa, ulimuuliza Mungu wangu naenda kukopa kwa yule mtu? Ulimuuliza Mungu nikakopa? Si uliamua tu mwenyewe ukaenda kukopa? Manake kama ungelimuuliza Mungu, pengine angekwambia usiende, kwa sababu pamoja na kwamba atakupa pesa, lakini pesa yake haina baraka ya kukuzalishia wewe. Haleluya. Haleluya. Sio kila pesa ni saizi yetu. Sio kila pesa ni kwa ajili ya kuinua vipato vyetu. Pesa zingine zinakuja kutufilisi. Maana yake nini? Kabla sijaenda kukopa, ni lazima nimwambie Bwana nisaidie. Ninakwenda kuchukua pesa. Hii pesa isiwe laana kwenye familia, isiwe laana kwenye uchumi wangu, lakini pesa hii nikaizalishe, ikawa talanta, ikaniletea faida na sio aibu. Utaona kama Bwana hata kutokea. Haleluya. Lakini unaenda tu, unalala, unaona maisha yamekupiga. Unajiuliza, nina rafiki mpagani, ngoja nimkimbilie. Ni kweli atakupa, lakini hujui ile pesa ameipataje. Hujui ameipataje. Na kwa sababu huna nguvu, huna uwezo, kwanza umeondoka wewe kama wewe, hujamwambia aliye juu akuongoze wapi sahihi uweze kuchukua pesa. Hiyo pesa utaipokea, lakini itakuwa balaa. Hatimaye hata kulipa hutoweza. Utabaki unajiuliza nimefanya nini? Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Nazungumzia neno madeni na umasikini. Madeni ni kifungo cha shingo. Kifungo manake kinamfanya mtu akose amani na raha. Daktari mmoja na hospitali yake tu nzuri nzuri, maeneo ya Tegeta, daktari kaajiri wafanyakazi, kaweka pale, akawaamini. Yeye anaendelea na kazi yake, na yeye ameajiriwa hospitali kubwa kubwa hizo. Kawaamini, wakafanya kazi, wakafanya kazi, wakafanya kazi. Kila siku wanaona ni loss, na hakuna biashara nzuri kama hospital. Hospitali ni biashara nzuri sana, lakini haoni matokeo, haoni matunda. Yeye amerelax, wanamletea ripoti, biashara haijawa nzuri. Anajiuliza kwa nini kodi analipia kubwa jengo, halafu service ni kubwa, lakini matokeo haoni. Anaenda na anasema ameokoka. Nimesema unaweza ukaokoka, lakini huku kichwani huku kuna vumbi. Haleluya. Haina maana hujaokoka. Ameokoka na kikumi anatoa, ni dokta na ufahamu, anatoa kikumi, lakini ameamini watu. Watu wanamletea kile wanajisikia. Kumbe watu wale huku kwa chini walishaenda kwa waganga, walishabadilisha hata nyaraka katika ulimwengu wa roho, walishabadilisha, wanakuja kubadilisha katika ulimwengu wa mwili, wakafanikiwa. Wakafanikiwa kubadilisha jina, ikabaki ni namba ile ile, lakini jina la hospitali likabadilishwa. Yeye anafurahia tu. Mwisho wa siku akadumbukia mikononi, akaniambia tuombe, tufanye nini, tufanye nini. Nikainama tu nikaona vumbi kichwani. Ambia pamoja na udokta una vumbi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na degree za kutosha na pesa ya kuanzisha, una vumbi kichwani. Unahitaji ufute vumbi kichwani. Sina historia na hospitali yako, lakini wewe si kwamba ni maskini. Ambia ngoja tukorofishe. Kaingia siku ya kwanza kwenye maombi, nikamwambia badilisha aina ya kazi ulivyoipanga, halafu uone kama hutakula mema ya nchi. Piga maombi, nikakanyaga ile hospitali, nikakanyaga, nikasema ninavuruga na nikatumia kile ambacho Roho Mtakatifu alinisaidia. Siku ya pili daktari anamwambia dokta, unaonaje? Mkurugenzi, unaonaje?
Mimi uniuzie, yani tuingie ubia, mimi ndo niwe nakulipa wewe. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ni kuajiri mimi kwa sababu naona wewe una majukumu mengi na hapa hawakujui watu, mimi niwe ninakulipa. Anamuuliza sasa, kama tulikuwa tunakosa hela, wewe upo, utakapokuwa wewe ndio mkurugenzi tutazipata. Mimi nitafanya namna. Ina sense eh? Nikamwambia kazi imeanza. Kesho wakaanza kujitokeza, mkurugenzi umefungwa nini, umerogwa nini? Mbona huoni kinachoendelea? Yaani haoni, ameokoka, ana roho wa Mungu, ana degree za kutosha, lakini vumbi imefanyaje? Vumbi kichwani. Roho yupo ndani na mbinguni unakwenda, lakini akili ya kumanage, akili ya kuweza kukucooperate ambayo sasa unatakiwa uisafishe ili Roho Mtakatifu umpe nafasi aoperate akili, aoperate ufahamu wako, akuongoze katika kila tendo. Nikamuuliza swali, wakati unaanza hii biashara ulimuuliza Mungu, ulimshirikisha Mungu? Kizungumkuta katetemeka kidogo. Tukaendelea, wale wote waliokuwepo wakakamatika, wakaanza kujieleza namna gani wakaacha kazi wengine na nini na nini. Leo ukienda kwake ni hospitali kubwa.
Amen.
Ni hospitali kubwa. Ni hospitali kubwa.
Amen.
Uchumi umeongezeka.